Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona kaptula ya lastiki au pensi ya mpira kwa njia rahisi sana. Tafadhali angalia hadi mwisho. Kwanza kabisa utakunja vitambaa vyako mara mbili kama ambavyo umeniona mimi nimekunja, na baada ya hapo utanyoosha mstari. Nimenyoosha mstari ili kupata vipimo kwa usahihi. Baada ya kunyoosha mstari, utapima inchi 4 ya lastiki, yani inchi 3 kwa ajili ya lastiki na inchi 1 kwa ajili ya kipande cha nyuma. Tunajua kama suruali, kaptula, wanga, jeje, aina yoyote ya suruali huwa nyuma imezidi. Kwa baada hapo utapima inchi 6. Kwa yule ambaye anauliza inchi 6 zimepatikana wapi, utachukua hips ambayo kwa hapa ni 24, utagawanya kwa 4. Ukigawanya kwa 4 unapata inchi 6. Baada hapo utapima urefu ambao urefu kwa kaptula hii ni inchi 13. Sawa, baada hapo utapima hipsi ambayo hipsi ni inchi 6, yani 24 gawanya kwa 4 utapata inchi 6. Kwa hiyo utapima kwenye crotch na utapima juu kule ili kupata mstari ambao umenyooka. Na tumetumia kipimo cha hipsi kwa sababu hii ni kaptula ya lastiki kama tulivyosema, na sio suruali ya zipu wala sio kaptula ya zipu, ni kaptula ya lastiki. Baada hapo utapima inchi 2.5 kwa ajili ya crotch. Hii ni lastiki ya mtoto wa miaka 4 na miezi 5, mtoto wa kiume sio wa kike. Kwa baada hapo utachukua kipimo cha inchi 6 ambazo umeziona hapo, utengeza inchi 1 kwa ajili ya kuja kushonea, na baada hapo utaweka alama na kunyoosha mstari kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha mstari wangu, nao utanyoosha kama hivyo. Baada hapo, baada ya kumaliza kunyoosha mstari, kinachofuata utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kukata, utapima nusu inchi kwa kupunguza kipande cha mbele. Tunajua kama mbele kunakuwa kufupi, nyuma kurefu. Kwa hiyo utapima nusu inchi na kunyoosha mstari kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha, na baada hapo utakunjua vipande vyako vyote viwili kama ambavyo unaniona mimi nakunjua, nawe utakunjua kama hivyo. Baada ya kukunjua, utapunguza robo tatu kwa kipande cha mbele, yani vipande vya mbele. Hivyo ni vipande viwili, nadhani umeona wakati tunakunjua. Kwa hiyo utapunguza robo tatu kwa vipande vya mbele. Sawa. Baada ya kupunguza robo tatu utakata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hiyo utakata vipande vya mbele ile robo tatu, na utakuja juu, tumesema tumeshuka nusu inchi. Kwa hiyo utakata na ile nusu inchi kama ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa mpaka hapo kipande cha mbele kitakuwa ni kidogo, kipande cha nyuma kitakuwa ni kikubwa. Baada ya kumaliza kukata, tayari suruali yetu, kaptula yetu, kumrazi, kaptula yetu imemaliza kukata, na sasa tunakwenda kushona, ambayo utashona crotch au msamba wa mbele na utashona msamba wa nyuma. Baada ya kumaliza kushona utapata kama hivyo, na baada ya hapo utakunjua vipande vyako hivyo ambavyo unaviona. Kwa hiyo itakuwa Kipande cha mbele. Unaona kipande cha nyuma kimezidi, cha mbele ni kidogo. Sawa? Baada ya kukunjua kama hivyo, kinachofata utakunja. Kumbuka kwamba tumesema nimeacha inchi 4. Kwa hiyo hapo utakunja nusu inchi na utakunja tena inchi 1 kwa ajili ya kuweka lastiki. Lastiki yetu ni ya inchi 1. Kwa hiyo kukata lastiki utapima upana huo wa kiuno na kugezesha na lastiki hadi pale utakapoona lastiki inakaa vizuri, haiwi ndogo sana wala haiwi kubwa sana, kama ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa hiyo utachukua lastiki yako kama hivyo, na baada hapo utakunja tena mara mbili kama hivyo ambavyo unaniona nakunja, na baada hapo utavuta pamoja na kiuno cha hiyo kaptula. Ukiona sasa plastiki yako iko sawa kwa ajili ya kushonea kwenye kaptula yako, utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hiyo utakata lastiki yako kama hivyo, na baada hapo utakwenda kugongea lastiki yako kwenye kaptula. Kwa baada ya kugongea kaptula, unaiona hiyo hapo imekaa vizuri kabisa, imependeza, ni rahisi sana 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 sana. Kama una swali lolote kuhusu kaptula hii, tafadhali niandikie chini ya comment, na kama bado huja like video zangu, pia naomba ulike ili niweze kuupload video nyingine.